Je, ni ipi hatma ya Feisal Salum Feitoto? Hilo ndo swali la kila mtu katika mitandao ya kijamii. Kuna stori nyingi sana ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii zikilizungumzia sakata zima la Feisal Salum Feitoto. Kuna wengine watakwambia Feisal tayari amesha saini katika klabu ya Simba, ameshamwaga wino rasmi na Simba Sports Club. Lakini kuna wengine watakwambia Young Africans wanataka kumrejesha Feisal Salum Feitoto. Wengine wanakwambia hakuna timu yoyote Tanzania ambayo ina uwezo wa kuweza kumnunua Feisal Salum Feitoto, ni mchezaji ghali zaidi kwa sasa. Stori ni nyingi sana mitandaoni, na mimi tena najiuliza, je, ni ipi hatma ya Feisal Salum Feitoto katika dirisha hili la usajili? Kuna kitu kimoja hapa nataka kumpongeza Feisal Salum Feitoto. Ni mmoja wa wachezaji ambao walibezwa sana kipindi ambacho alikuwa anataka kufosi kutoka katika klabu ya Young Africans. Baada ya kuitumikia Young Africans kwa muda mrefu bila kupewa maslahi yanayostahili. Feisal akaamua mwenyewe kujiondosha katika klabu ya Azam. Feisal aka close deal mwenyewe na klabu ya Azam, na Azam FC wakampa pesa ya kuweza kuvunja contract na klabu ya Yanga. Story ikawa ni kwamba Young Africans hawaitaki ile fedha ya kuvunja mkataba, karudisha kwenye akaunti ya Feisal na wakaendelea kumlipa mshahara, japokuwa Feisal alikuwa amesema hataki tena kuitumikia klabu ya Young Africans na hataki mazungumzo ya aina yoyote, kwa sababu swala zima la mshahara halizingatiwi kama linavyostahiki. Zikawa stori nyingi, stori nyingi. Kuna wengine wakamuita huyu jamaa udogo, mbona miausho, udogo akumbuki fadhila Young Africans walizomtendea, leo hii anatutendea jambo gani tena, imekuwaje? Kukawa na stori nyingi sana kuhusu Feisal Salum Feitoto. Wengi wetu wakamuona kama udogo amepagawa, kuna mtu anamtia jeuri. Zikiwepo stori nyingi sana. Mwisho wa siku ikawa kama karia yake inaenda kufa, kwa sababu kulikuwa na stori kwamba Young Africans hawako tayari kuweza kumwachia Feisal Salum Feitoto mpaka mkataba wake utakapotamatika, na yeye hakuwa tayari kuweza kuitumikia klabu ya Young Africans. Kwa kulikuwa na stori nyingi. Baadaye Mungu si Athumani, rais wa nchi akakisikia kilio cha Feisal, akatoa tamko kidogo. Baadaye Young Africans wakaweza kumwachia Feisal Salum Feitoto na akaweza kutangazwa rasmi katika klabu ya Azam. Hapo ndipo stori ilipobadilika, stori ya Feisal. Feisal kutoka kulipwa shilingi milioni 4 kwa mwezi mpaka shilingi milioni 15, wengine wanasema milioni 20 kwa mwezi katika klabu ya Azam FC. Imagine kutoka katika mshahara wa milioni 4 mpaka mshahara wa milioni 15 mpaka 20 kwa mwezi. Ni thamani kubwa ambayo aliweza kujipandishia mwenyewe. Ni thamani kubwa ambayo aliweza kuipandisha kama mchezaji. Kuna wengine waliona idea yake kama imekaa kiwaki sana, lakini mwisho wa siku sasa hivi watu wameshasahau zile stori zote, makelele yote Young Africans, mashabiki waliomtukana kwa sasa wanaomba arejee tena katika klabu ya Young Africans, wakati ambao tayari ameshajitengenezea thamani kubwa sana. Msimu wa kwanza akiwa na Azam FC, Feisal Salum Feitoto akafanya maajabu. Pamoja na maneno mengi ya mashabiki wa klabu ya Yanga akisema kwamba Feisal Salum kwenda Azam FC anaenda kupotea na karia yake inaenda kuishia hapo. Feisal akasema mimi sina maneno, nitawajibu kwa vitendo. Akaweza kufunga magoli 19 katika michezo 30 aliyocheza huku akiweka asisti 7. Ilikuwa kidogo tu aweze kuondoka na kiatu cha mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC katika msimu wa 2023 2024. Ni magoli matatu pekee ya Stephane Aziz Ki. Akatimiza magoli 21 katika mchezo wa mwisho kabisa wa ligi, ndipo alipoweza kumzidi Feisal Salum Feitoto. La sivyo Feisal angeweza kuondoka kama top scorer wa ligi katika msimu wake wa kwanza akiwa na Azam FC. Msimu wa pili hakufunga sana magoli, lakini alimaliza akiwa ndiye king, mfalme wa asisti katika ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na jumla ya asisti 13. Huyo ndiye Feisal Salum Feitoto. Vimetajwa vilabu vingi kutoka nje ya nchi Hata Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ilitajwa kuwinda sign ya Feisal Salum Feitoto, mpaka kuna kipindi kocha Nabi, kocha ambaye amewahi kuifundisha Young Africans, kocha ambaye amemsimamia vyema Feisal, anamjua vizuri sana akiwa Young Africans. Sasa kocha huyo ndiye kocha mkuu wa Kaizer Chiefs, aliweza kufunga safari kutokea South Africa mpaka Tanzania kwa ajili ya mazungumzo binafsi na mchezaji Feisal Salum Feitoto. Lakini kikwazo kikubwa kinachotajwa kuweza kumkwamisha Feisal kujiunga na Kaizer Chiefs ni swala zima la fedha ambayo Azam Football Club walikuwa wakihitaji kutoka kwa Kaizer Chiefs ili kuweza kuiachia sign yake Feisal Salum Feitoto. Sasa picha bado linaendelea. Feisal Salum. Kwa hivi karibuni tetesi nyingi zilikuwa zikizungumzia klabu ya Simba. Young Africans inatajwa kuweza kugive up baada ya kutajiwa kiasi ambacho Feisal anahitaji ili kuweza kutoka katika klabu ya Azam. Inatajwa bilioni 2.1, bilioni 2.1 ili kuvunja mkataba wa Feisal katika klabu ya Azam FC inahitajika bilioni 2.1, lakini pia sio bilioni 2 tu point moja, imegawanyika hivi. Hapo unalipa bilioni 1.3 ya kuvunja mkataba na Azam, lakini shilingi milioni 800 ya Fei kama Feitoto anakula shilingi milioni 800 kama hela yake ya signing on fee, hela ya usajili wa Feisal Salum Feitoto. Ukitoka hapo lazima Fei umlipe mshahara wa kuanzia shilingi milioni 80 kwa mwezi. Mshahara wa shilingi milioni 80 kwa mwezi. Manake ukipiga hesabu ya shilingi milioni 80 kwa mwezi kwa miezi 12 utagundua kuwa kwa mwaka inabidi umlipe Feitoto mshahara wa milioni 960, karibu bilioni 1 kasoro milioni 40, mshahara ambao unatakiwa kumlipa Feisal Salum Feitoto. So ukipiga hesabu za signing fee, ukapiga hesabu za mshahara wa Feitoto unakaribia bilioni 3. So ni moja ya kitu ambacho naweza nikampongeza Feisal, ni thamani kubwa ambayo ameweza kujitengenezea miaka michache iliyopita. Huko nyuma alikuwa ni mchezaji wa kawaida, mchezaji wa bukujero, lakini sasa ni mchezaji wa bei ghali sana. Sasa sababu ambayo inatajwa kwa klabu zetu za Kitanzania, Young Africans na Simba Sports Club zimeshindwa kuweza kuifikia hii ofa ambayo inahitajika katika klabu ya Azam, na hii ofa ya mshahara wa Feisal Salum Feitoto milioni 80 is too much, is too much kwa klabu zetu za kibongo. Atakuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania, sio wa Kitanzania bali mchezaji wa kwanza katika ligi kuu ya Tanzania ambaye atakuwa analipwa fedha nyingi zaidi, if kama Simba ama Young Africans wangefanikisha dili la Feisal Salum Feitoto. Sasa kuna comment ambayo imetoka kwa tajiri wa klabu ya Azam, mtoto wa Bakhresa, Yusuf Bakhresa, ambaye ndiye mmiliki wa Azam FC. Huyu jamaa aliweza kucomment katika posti ambayo aliposti Azam Football Club, comment ambayo imeweza kuzua taswira mpya kabisa, ambayo imeweza kuleta majibu kwa watu wote ambao walikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hatma ya Feisal Salum Feitoto katika dirisha hili la usajili. Yusuf Bakhresa aliweza kucomment katika hii post hii hapa ambayo unaiona. Kuna hii post ambayo Azam FC wenyewe waliweza kuiposti katika ukurasa wao rasmi wa Instagram, posti ambayo ilikuwa ikionyesha picha ya miguu ya Feisal kwenye background ya ukuta wa Azam FC. Sasa hii picha alikuwa akionekana tajiri huyu bwana Yusuf Bakhresa akiwa anainyoshea kidole picha hii ya Feisal Salum Feitoto. Then katika hii posti ambayo Azam FC waliposti wakaandika, "We are Azam, guess what, Big Boss Yusuf Bakhresa na CEO Abdul Karim Amin." Guess what, wakaandika kwamba to guess what. Then kwenye comment bwana Yusuf Bakhresa tajiri mwenyewe akaweza kuandika comment ya "he is here to stay", kwamba yuko hapa, atabaki hapa. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza maswali mengi, ni nani ambaye yuko hapa to stay?
Sasa moja kwa moja utaweza kuona kwamba hili ni jibu kwamba Feisal Salum Feitoto ataendelea kusalia katika klabu ya Azam, na taarifa kutoka ndani kabisa ndani kabisa zinadai kwamba klabu ya Azam imeweza kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja Feisal Salum Feitoto. Haijajulikana mshahara wake utaongezwa kwa kiasi gani, lakini thamani ya Feisal Salum Feitoto kwa sasa ni thamani kubwa sana, ni thamani ambayo inaendelea kupanda siku hadi siku. The way atakavyoendelea kuperform zaidi ndivyo thamani yake itaendelea kuwa kubwa zaidi. So klabu zetu za Simba na Yanga kwa thamani alionayo Feisal kwa sasa ni ngumu sana kuweza kuvunja contract yake na kuweza kumlipa Feisal Salum Feitoto. Sometimes you need to risk in order to earn. Sometimes risky, lazima ujitoe muhanga ili uweze kupata mafanikio. Kitendo alichofanya Feisal Salum Feitoto kuweza kujitoa muhanga kuondoka Young Africans kwa kufosi, kiukweli hatawahi kujutia maamuzi aliyoamua kuyafanya akiwa na klabu ya Young Africans. Yameweza kubadilisha maisha yake kwa ujumla, yameweza kubadilisha maisha yake na familia yake kwa ujumla. Kwa sasa ni mmoja wa wachezaji, ni namba moja mchezaji wa Kitanzania anayelipwa fedha nyingi zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwenye hili kuna somo kubwa sana. Kuna watu wanasema unapoona kiza kinene ujue kuna karibia kucha, lakini pia wahenga wengine walisema kwamba unapoona mlima mrefu ujue mbele kuna mteremko mkali. Kuna kipindi Feisal Salum alipitia wakati mgumu, watu wengi wakajua da, huyu bwana mdogo amejichanganya, mambo yamemwendea kombo, anaenda kupotea. Lakini sasa anaenjoy mema ya nchi, anakula fedha kupitia kipaji chake cha football. Tuendelee tu kusupport, kuenjoy kipaji cha Feisal Salum Feitoto hata kama akiwa katika klabu ya Azam, as long as ana make money and he's happy, this is good for him. Na mwisho wa siku klabu zipo na zitaendelea kuwepo. Kikubwa kila mchezaji anachotafuta ni kuendelea kupata fedha na familia yake ifurahi kupitia kipaji chake. So mimi na appreciate kile ambacho ameweza kukiamua Feisal Salum Feitoto. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, ulikuwa na mimi Dennis Denominator. Tafadhali subscribe YouTube channel yetu ya Dino Television kwa updates nyingi zaidi za kimichezo.